Hii ni ubini yenye imetoka kwa gari ya polisi. Wacha Ruto achukue ubunge Malava sitaki. Wacha achukue. Akule na mama yake na baba yake. Wacha Wanandi watawale Kenya. Wacha sisi wacheni. Wacha Wanandi watawale Kenya.
Bateka wewe. Running battle starts. Maybe Muturi attacking.
Unauliza mheshimiwa nini? Achana na yeye, achana na yeye.
That is what is happening in Mbeere North constituency.
Kasipul Kabondo si rahisi, lakini ni rahisi. Mudavadi ni rahisi, si rahisi. Mbeere North. Gachagua amelala huko leo na Kindiki amelala huko leo. Kitafanyika, wacha tuombe Mungu tuombe kesho. Hatujui, lakini kwa ODM party yangu tumejipanga na tuko tayari na tutawin mahali popote kabisa. Tuta lose. Ya Kasipul si ngumu, lakini ni ngumu kidogo tu, lakini kuna plan B.
Right guys, mazee. Yani mimi nakwambia kama kuna siku kumekuwa na drama Kenya ni leo. Si, yani drama imekuwa like every part of Kenya, si Mbeere North, si Kasipul, si wapi, si wapi, si Kilifi, si Malava. Yani guys, inafaa tukue very careful. Kama hii ni 2020, kama hii ni by election ndo kunakuwa na drama hivi. What of 2027 kutakuwa aje? Unajua we have to ask ourselves so many questions. Na mjue guys, we need to be careful. Unajua kwanza election sisi kama majenzi tulikuwa tumesema tuachie tu hawa watu tuone venye kutaenda. Na kumekuwa na lot of drama. Yaani kitu yote tu inakuwa na millennials lazima kukuwe na drama. Kwanza Kasipul sijui Kaluma ametandikwa huko MP. Huyo Kaluma MP ametandikwa huko vibaya sana bwana. Ametandikwa, bodyguard wake gani imechukuliwa. Where it was so chaotic. It is so chaotic bana. We are still waiting for the results, but sasa ni kunoma guys. Manze kama itu ni unajua we have to ask ourselves so many questions. If this is just an by-election, what about the main election which is coming to, what will happen? Kama hakuna party yenye kuja kuwa na drama, mara sijui votes zinaibwa, mara sijui watu wengine wanataka kununua watu wa kupiga kura. Yani it's so chaotic. Now this is just a by-election. We na apparently venye kunaendelea ni kama UDA is winning. So we also have to ask ourselves a question. Let us just see a preview what has just happened today.
With are from Nairobi, and they're very dangerous people. And I'd alerted the CS to this. The CS spoke about it. We've even given their names. These are robbers and very dangerous people from Kibra, Mathare, Ruaraka, Kayole. There are some from Kisumu. There are some from Migori. So what has shocked me is that I've been attacked as police are watching. In fact, I was standing with the police officers. So I wanted to request that if there are instructions that the police connive and be complicit in chaos for whatever reason, we want to request the IG and the minister that the police need to be much more firm. I've not reacted, okay, because the intention of these people is to suppress voter turnout. So we want to encourage them, the people not to come. If there
Hizi vituko zenye zinaendelea kwa hii nchi saa hii na hizi by election, kuna side mbili. Kuna side ile yenye inalia na kuna side ingine iko calm. Hii side yenye inalia, kuna kitu tu wanajaribu kuonesha Wakenya hawakuwa wamejipanga. Hii side yenye imetulia ni kama walikuwa wamejipanga, walikuwa wanajua vile watatoa watu kwa nyumba wakiwapeleka kwa polling station leo. Hii side ingine yenye inalia, hao walikuwa na hope watu wataamuka, na kwa sababu wamekasirikia Ruto wataenda waangushe hawa watu. Kitu yenye walikuwa wamesahau ni kama Mbeere, Ruto hayuko kwa ballot paper.
Gachagua yuko. Wale watu wanashindana ni Wamuthende na Karish. Sawa. So kampeni za United Opposition zilikuwa focus sana na Ruto. Ruto hakuwa kwa hii nchi. Ruto alikuwa Rwanda. Ruto alikuwa masemina zake. Wale watu wenye Gachagua alikuwa anafaa focus nao ni watu wa Mbeere na ku make sure ametafuta wale mobilizers wazuri.
Guys, it's so unfortunate ukisikia like both parties, yani wale watu wenye tuna trust, yani like both, yani imagine watu wote from both parties walikuwa wamenunua goons, sio ODM, sio UDA, sio DAP Kenya, like yani like chaos ziko everywhere. Unasikia sijui Eugene alikuwa ameenda kubuy kura, I don't know. Unajua by the way kuna gari zimechomwa mingi sana. Yani it's so dramatic design yenye hata people you trust, yani inamaanisha tu in short there are no good leaders. Like everybody is buying votes, everybody is buying goons. What the hell is happening to our country, guys? And this is just a by-election. Unajua by the way, by-election it was a big thing sababu unajua everyone is trying to show that he is strong in his region. That is why this election was a bit tricky kidogo. But this drama yote ni ya nini manzi? It's just an election. Na unajua hii ni mamillions tumewaachia bana. Hii hatuja nini? Hatujataka kuwa involved. It's just millennials na wazee wazee. And it's this drama. Hakuna Gen Z mwenye amesimama. And it's yani drama mingi tu sana. Isipokuwa huyo MP wa Kasipul. Na unaona venye pia hii is dramatic. Pia anako na magoons, sijui nani ako na magoons. It's so chaotic. Alafu unajua CS alikuwa amesema kura zinachukwa na polisi peke yake. If you didn't listen, listen to what CS said.
Vote, go home. There is no business that you are protecting any vote. We will not allow loitering around polling stations in the name of protecting votes or canvassing. Once you finish with your vote, go home, wait for the results. In any case, there is no value in going to loiter around a tallying center because elections end in a polling station and the results are already known and they are protected. You don't have to carry them physically to the tallying center. It can be tallied anywhere and it can be announced anywhere. It doesn't have to be that you're going to interfere with the tallying center for you to get anything. You get nothing. With the technology applied in elections now, you know that the polling station is the final station. So you can't tell us that you're waiting at a tallying center to protect your vote. There's nothing to protect. The vote ends at the polling station and it is counted and announced in the polling station. I want to request everybody to keep peace and to go home, wait for your candidate. If he succeeds, you celebrate. If he doesn't, you
7 wamekamatwa Kasipul wakiwa na mapanga wakizunguka kutoka kituo kimoja cha kura hadi kingine. Nilisema jana bro, acha by election itusaidie kuziba baadhi ya mianya fulani ambayo tunaona inaweza tuletea shida siku zijazo katika uchaguzi mkuu ujao. Huu ni uchaguzi mdogo. Watu 17 mnafanya nini panga katika vituo vya kupiga kura bro? Yaani vijana bana, mbona tunatumika na wasee? Mbona tunatumika na jamaa?
Ilikuwa genge la watu au wakulima?
17 jua. Wakulima kwani Aimo umeanza ukulima pia wewe au vipi? Sasa panga inafanya ukulima gani sasa?
Kukata miwa, mahindi.
Bro, panga, fimbo, rungu, zote hizo tuachane nazo. Tutembee na ID zetu, tutembee na
Guys, it shows, yani it's so, yani ni mbaya sana kusikia like up to today, up to now, at this time and date, kuna watu wenye bado wananunuliwa kwenda kuuza kura, kuna watu wenye bado wanaendelea wananunuliwa kuwa magoons. It's so bad. It's so bad. Yani hiyo ni manzi, hata kama ni kununuliwa, si uchukue pesa, hata kama ni pesa unataka, si uchukue pesa na uende vitu upige shughuli zako. Why do you need to get paid uende ulete mashida mashida? Kwa sababu it's so unfortunate that mpaka time kama sahi people are still being bought. Mimi nakwambia kuna watu wenye wanatufeel kama wazazi wetu.
They are failing us big time. Ndio maana mimi nasema guys manze, the only weapon we have is to take votes, na ikifika time ya election tuende tupige to vote peacefully. Peacefully. But your time CS itabidi tumenini na sisi kwa sababu we have to protect our votes. Yes. Right now maybe you can do what you want, but ikifika hiyo time 2027 lazima we protect our votes. We must stay there to count together. Tukishindwa sawa, we'll accept, but kama tujashindwa we won't accept. Manze, it's so unfortunate. This story mimi imenibore sana. Tell me guys what you think about it down there in the comment section. Of course, kama kawaida, don't forget to subscribe, don't forget to like, don't forget to also share. You can always, if you have something you want to support, you can always send me. I'll appreciate. See you in the next video.